Mtazamaji wa Arise and Shine TV, ninaamini umeamka salama asubuhi ya leo na naamini maisha yako yatakuwa vile yalivyokuwa. Kumbuka, imani ni kuwa na uhakika. Nataka utoke na uhakika. Unapoenda kazini uende na uhakika. Unapoenda kwenye biashara utaenda na uhakika. Why? Unatoka na neno la baraka asubuhi ya leo, na umeamka vizuri. Ninaamini Mungu amekulinda, umeamka salama. Watoto wako amini wako salama, wako shuleni, wako mahali popote, amini wako salama. Mungu atulindaye hasinzii wala hachoki. Mpendwa mtazamaji, Mungu anasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 20 mstari wa pili, maandiko yanasema usogeapo, utakapotoka kwenda kusogea. Kumbuka sasa unasogea kwenda kazini, unasogea kwenye biashara, unasogea. Yapo mapigano yaliandaliwa, lakini hayatakuweza. Bible inasema usiogope, utakaposogea mapiganoni, kuhani na asimame. Nami nasimama kama mtume niliyetumwa na Mungu kutangaza juu yako unaposogea juu ya adui zako, unaposogea kwenye biashara, unaposogea kwenye kazi, unapotoka sasa kuelekea kazini, natangaza usiogope. Akasema waambie wasiogope. Bwana anasema usiogope. Asubuhi ya leo usiogope. Kumbuka, unapoanza kuogopa ndio mwanzo wa kushindwa kwako. Unapoanza kuto kuogopa ndio mwanzo wa ushindi wako. Anza na ushindi asubuhi ya leo. Anza na ushindi wa baraka asubuhi ya leo. Anza na ushindi wa kibali asubuhi ya leo. Usiogope. Bwana alituambia mwezi huu mtu asiogope. Na natangaza hofu yoyote, hata kama ilikujia usiku, iondoke sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Na kabla hujaenda na kwenda kutangaza maneno kadhaa juu ya maisha yako, endelea kukaa katika runinga yako wakati huu ninapoenda kusoma neno la Bwana, maisha yako yatabaki vile yalivyokuwa. Bwana anasema wazi na kila kitu kiko wazi, na Mungu anataka tuishi maisha ambayo tunayajua wazi kwamba tuko salama. Usiishi maisha ya mashaka. Amini neno, amini neno. Na Bwana anasema nasi asubuhi ya leo, ambalo Bwana ameniambia kwa ajili ya watu wake. Wiki hii maisha yako na siku ya leo maisha yako hayatakuwa vile yalivyokuwa. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 20 na mstari wa kwanza. Hapa maandiko yanasema wazi, utakapokwenda vitani kupigana na adui zako. Kumbuka, duniani hapa sisi ni wapitaji, na unapoliamini neno, maadui wapo lakini hawatakushinda. Anasema usogeapo kupigana na adui zako na kuona farasi na magari, watu wengi kuliko wewe, usiwaogope. Unaweza ukafikiri watu wa giza ni wengi kuliko wewe, walio upande wako ni wengi kuliko wao. Usiwaogope, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe. Natangaza leo, Bwana atakwenda pamoja nawe kwenye biashara, atakwenda pamoja nawe katika kazi, atakwenda pamoja nawe. Hakuna mtu atashindana na wewe katika jina la Yesu. Anasema Bwana Mungu wako yu pamoja nawe, aliyekukweza kutoka nchi ya Misri. Na iwe msogeapo mapiganoni, kuhani na akaribie na kusema na watu. Ninakaribia leo na kusema na familia yako. Ninakaribia leo na kusema na nyumba yako. Ninakaribia leo na kusema na maisha yako. Ninakaribia leo na kutamka juu yako ya kwamba nakaribia na kusema na watu. Awaambie, sikilizeni enyi Israeli, hivi leo mwasogea mapiganoni juu ya adui zenu. Mioyo yenu isizime, msiche. Neno kucha maana yake msiwaogope, na kuwaogopa maana yake kuabudu. Unapokwenda kuwaogopa adui zako ni sawasawa na kuwaabudu, kuacha. Anasema msiche wala msitetemeke, msiteteme wala msiingiwe na hofu kwa ajili yao, kwa maana Bwana Mungu wenu ndiye awaandamaye kwenda kuwapigania juu ya adui zenu ili kuwaokoa ninyi. Mungu anaenda na sisi. Mungu usiogope. Kwenye gari atakuwa na wewe, nyumbani atakuwa na wewe, kazini atakuwa na wewe, kwenye biashara, shambani anaenda kuwa na wewe. Leo utaona mafanikio hujawahi kuyaona.
Utaona baraka hujawahi kuona. Ninatangaza unapotoka nyumbani kwako leo, uende na mkono wa Bwana, uende na neema ya Bwana. Bwana atakwenda nawe, biashara zako zikastawi, ndoa yako ikazidi kuwa imara na ya baraka, maisha yako yakang'ae, uchumi wako ukastawi. Pokea kibali cha kustawi na hakuna atakayezima nyota yako. Mpendwa mtazamaji, sasa elekeza mkono wako, funika macho yako kuelekeza kwenye runinga na mkono wako kuelekeza kwenye runinga yako, na ufunike macho yako sasa, naenda kuachilia baraka juu yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa asubuhi ya leo, na asante kwa sababu asubuhi tumeamka na neno usiogope, na umetupa tusiogope. Hatutaogopa chochote, hatutaogopa giza, hatutaogopa maadui. Umesema wawapo wengi tusiwaogope. Asante Bwana kwa neema yako. Naomba rehema pale watu wako walipoogopa, na sasa wamepokea ujasiri, hakuna kuogopa tena ndani yao. Natangaza neema ya kutokuogopa, natangaza neema ya ujasiri. Baba, naachilia upako wa uponyaji, upako wa baraka, upako wa kazi, upako wa mafanikio, upako wa kibali kwa kila anayemtazama sasa, akapokea upako huu. Natangaza neema ya kustawi na kufanikiwa, na iwe nuru katika maisha yao, iwe nuru katika kazi zao, iwe nuru katika biashara zao, iwe nuru katika familia zao, watoto wao shuleni, iwe nuru kwao. Giza lolote likapigwe, na iwe nuru katika maisha yao. Naachilia double favor kwako, naachilia double favor kwa watoto wako, naachilia neema ya kuinuka na kuangaza. Hakuna uchawi utakaochezea maisha yao. Imeandikwa, hakutakuwa na uchawi juu ya Israeli, wala hakuna uganga juu ya Israeli. Natangaza hakuna uchawi juu ya watu hawa, hakuna uganga juu yao na watoto wao. Natangaza kufanikiwa kwa njia rahisi, kufanikiwa kwa njia rahisi. Bwana akukutanisha na watu sahihi, Bwana akutenganisha na watu wasio sahihi. Pokea upako wa Mungu wa kustawi na kufanikiwa. In Jesus name. Amen. Amen. Na Mungu akubariki. Naamini sasa tayari umepokea. Nenda kwa imani, nenda na ujasiri. Mungu yuko pamoja nawe. Amani iwe nawe. Arise and shine. Amen.